Homa Bay chini ya mwavuli wa mawakili Kenya LSK wameahidi kutoa huduma za kisheria bila malipo kwa watu wanyonge ama wale ambao ni wa kipato cha chini kuhusu masuala yanayohusiana na urithi wa ardhi katika kaunti hiyo ya Homa Bay. Akizungumza kwenye kikao kilichoandaliwa cha kuwaleta pamoja machifu pamoja na maafisa wa kaunti ndogo ya Ndhiwa, mwenyekiti wa LSK katika kaunti ya Homa Bay Nancy Nyarige amehimiza machifu kuachana na mbinu za jadi za kutatua migogoro ya ardhi na kutumia mchakato wa kisheria ili kuhakikisha haki na usawa zinapatikana.
This is generally the feel of the community that they will rather go for cultural ways to transfer land and other assets and avoid the legal ways of going to court. And our chiefs being members of the same cultural setup, they seem to agree with them to some extent. But we are here to educate them that succession without going to court will not be effective.
I am requesting them kindly that they extend not only in Ndhiwa, but they extend this one even to other sub-counties in Homa Bay County, so that every chief, every administrator who is dealing with land issues is brought on board and is sensitized on his role or her role.
Advocates, we've offered to give pro bono services in respect to issues that relate to land, whereby there's a succession and land cases. And therefore we'll be representing these people who will be identified by the chiefs and will go to court and handle their legal matters for free.
Mtazamaji, kwingineko, bunge likitarajiwa